Karibu tena mtazamaji wa HOTMIX ya EATV katika mjadala. Jina langu ni Samson Charles. Kila siku za Jumatano huwa tunakuwa na mijadala ya elimu zaidi. Kabla ya hapo ni kujuze, ninaendelea kukazia kwamba East Africa Television inaendelea kutamba, na kwa mujibu wa watafiti wanaoitwa GeoPoll, East Africa Television inaendelea kutikisa kabisa na kuwa namba moja Afrika Mashariki na Kati kwa kutazama. Nitakuonyesha namna ambavyo tunawakimbiza ndugu zetu wengine kwa mujibu wa utafiti ambao umefanywa na GeoPoll, ukimaanisha kwamba East Africa TV ndani ya mwezi huu wa Julai tuko mbele, tunakimbizana hapo na ndugu zetu wengine kwa kutazama wakiwemo ITV na majirani zetu hapo wakiendelea kutufukuzia, wanahitaji 2%. Yaani huo ni kama msimamo wa ligi kuu, maana yake ni kwamba tunachukua ndoo zetu kilala tu. Huo ni mtifuano wa kufa mtu. Kwa hiyo asante sana kwa kuendelea kutusupport kwa maeneo ya Kigamboni, maeneo ya Kikondoa, maeneo moja kwa moja ya Chilonwa huko mkoani Dodoma, moja kwa moja kwa kufuatilia HOTMIX ya EATV. Na kwa mantiki hiyo, endapo utaweka tangazo lako East Africa Television, utameki mijihela ya kutosha, kwa sababu tunatazamwa kuliko TV yoyote hapa nyumbani Tanzania. Kwenye mjadala wetu wa elimu siku ya leo, bwana, utahusu jambo ambalo unaweza ikawa ni sensitive kidogo. Kama umeshawahi kufika katika mahafali ya wanafunzi mbalimbali ama sherehe za wanafunzi mbalimbali, utakuwa umeshuhudia namna wanafunzi wanavyo dance unapofika wakati ule wa kuonyesha vipaji. Sasa wanafunzi wa kike namna gani wanacheza, naweza nikakuachia hilo swali, lakini kama mzazi huwa unajisikia vipi? Kuna jambo ambalo unahitaji kufanya moja kwa moja kwa ajili ya kuleta staha kidogo kwa wazazi ambao wanakuwa wakitazama zile show, tukijadili aina ya uchezaji wa muziki wa dansi kwa wanafunzi mashuleni. Nitakuonyesha picha ifuatayo ambayo inaonyesha wanafunzi wa shule fulani hapa nyumbani wakati wa kuonyesha vipaji. Huenda ni vipaji, lakini bana, kwenye uchezaji wa vipaji kama hivyo na picha zingine ilibidi tuziedit kwa ajili ya maadili. Watoto ambao huwa wanakaa darasani kwa ajili ya kukariri, unaweza ukaona namna ambavyo wana show love kwa kuonyesha vipaji vyao vya mauno. Hiyo picha wakati inaendelea mbele, kimsingi hapa nikiwa na Mwalimu Habibu Bakari ambaye anatoka Gongo la Mboto. Mwalimu, unaona wanafunzi, asante sana kwa kuja.
Naam.
Mantiki yake ni kwamba kwanza hivyo unavitaje? Ni vipaji unavichukuliaje kama mwalimu wa michezo ukiwa unatoka moja kwa moja katika shule ya Gongo la Mboto, ni shule ya serikali hapa jijini Dar es Salaam?
Inaonekana kwamba ni zaidi ya vipaji, kwa sababu kama wanaonesha vipaji ambavyo walimu ndo wamefundisha, havikutakiwa kutokea moja kwa moja katika jamii kulingana na maadili ya kazi zetu.
Naam. Hiyo video imekuwa ikienea katika magrupu kadha wa kadha ya WhatsApp, na kimsingi hao ni wanafunzi ambao wamekuwa wakikaa shule, ndio ni vipaji na kadhalika. Lakini kwa miongozo ambayo huwa ni rasmi mnayo, kwa sababu huenda sio mara ya kwanza kushuhudia haya mambo yanatokea kwenye sherehe mbalimbali hasa za mahafali na wanafunzi kuonyesha vipaji. Miongozo yenu inasema nini haswa haswa?
Kwa ujumla miongozo yetu huwa ina mipaka ya ufundishaji wa vile unavyotakiwa kufundisha. Mfano, kwa somo la muziki huwa kuna mipaka inaelekeza kwamba kwa mwalimu, kama ni somo linalohusu muziki, unatakiwa ufundishe kulingana na elimu inavyotakiwa ili kuweza kuleta maadili mema, kila mtu aweze kutizama na kufurahiwa na kila anachotizama, lakini isije ikavuka mipaka mpaka kila mtu anatizama, mwisho wa siku akajutia kwamba kwa nini imekuwa hivi.
Kwa mfano mwanafunzi kama huyo hapa, huo ni mfano tu. Unaweza ukaniambia mpaka hapo umevukwa kwa muktadha upi? Ni kukata viuno hairuhusiwi katika wakati ambao mnafundisha, yani ni kwamba kukata viuno hairuhusiwi japo ni jambo la asili.
Kukata viuno inaruhusiwa, lakini sio kwa mtindo ule. Pale wamepita mipaka ambayo tumeagizwa na mwongozo wa ufundishaji wa muziki.
Labda watakiwa wakateje, yani wakate kama Awilo Longomba. Maana kukata viuno sasa ndio hivyo. Yes, mnaweza check kama hivyo. Wanakushow namna wanavyo dance.
Ndio.
Na tunakumbushana tu tukigusa hapo Tuna miaka 30 waziri mkuu amekuwa akisisitiza.
Ndio.
Kwa hiyo hairuhusiwi maanake kwa miongozo ya aina hii.
Kwa miongozo ya staili ile wanayokata wanafunzi pale, hakika hairuhusiwi. Kwa sababu inaleta hisia tofauti kwa watazamaji. Hasa kuna watu wazima wanaangalia pale. Sasa watu wazima wakiangalia jinsi mtoto wa kike mwisho wa siku mpaka hata mavazi yanabadilika kutokana na ule ukataji wa viuno vyake, ni kitu ambacho kinaenda kinyume na maadili ya muziki unaotakiwa.
Hebu nipe rieso kidogo kwa wanafunzi wako, kwa mfano pale Gongo la Mboto. Unafundisha mziki wa aina gani na hususan katika muktadha wa wanafunzi kudansi, kwa sababu ni moja kati ya kipaji na tunafufua vipaji kutoka kwa wanafunzi.
Ndio. Ndio. Kwa mujibu pengine wa kazi yangu mimi pale ninavyoifanya Gongo la Mboto, kwanza nafundisha jinsi muziki unavyotakiwa kuchezwa, moja. Pili, sema tu kwa bahati mbaya shule zetu nyingi hazina vile vitendea kazi ambavyo natakiwa ukifundisha mwisho wa siku ifanyike rehearsal pale kila mtu akiwa anaona.
Kitendea kazi kama nini?
Kwa maana kwamba vyombo vya muziki, hilo ni tatizo.
Kumradhi, wakati huo utakuwa unanipigia simu na namuona Halima anatoka Pugu.
Ni
Sasa dada Halima, kwa simu yako karibu.
Habari.
Salama. Halima na wengine, ukipiga simu alafu ukataka ujisikie kwenye TV hatutaelewana. Ukipiga simu toka nje. Saa 5 usiku hiki kipindi kinarudiwa, utajisikiliza. Au sio eh? Mimi mwenyewe huwa najiangalia saa 5 usiku. Kwa hiyo hakuna vifaa. Yeah.
katika eneo la shule yangu mimi vifaa vinavyohusu somo la muziki hakuna. Kwa hiyo huwa nafundisha muziki kutokana na vile ninavyosoma kutoka kwenye aidha kitabu au gazeti ambalo ndo natumia kufundishia.
Naam, nitakuwa nakukatisha. Namuona ndugu yangu Rashid kutoka Kilakala. Karibu sana Rashid.
Yangu ni kwamba naangalia hapa sasa hivi kuna kipindi hapa kinaendelea sasa kuhusu watoto ambao wanacheza muziki, kiukweli kabisa kimaadili haipendezi. Sababu naangalia jinsi wanavyokata viuno hapa. Kwa kweli hata kama mimi ni mzazi, ingawa hamna mtoto wangu pale, lakini kwa kweli najisikia vibaya. Siwezi kuangalia hata na watoto namna ile. Sasa kama watoto nafikia hatua kupiga viuno, kukata viuno namna ile, na wazee wao wanapoona sasa hivi wanajisikiaje sijui. Sasa yale sio maadili mazuri ya kuweza kuwafundisha mashuleni. Maoni yangu ndio hayo.
Haya, sasa ndugu yangu Rashid kutoka Kilakala. Japo Rashid amezungumza namna hiyo, lakini unadhani tutapata wapi madancers kama wanaomsupport labda Snura? Tunaonaga nyuma anakuwa na madancer wanaomsupport Shilole, wale madancers ambao wanakuwa na dance. Huku ndiko ambapo unaweza ukachimbua hivyo vipaji, unahisi ama speed governor ipunguze, japo tunahitaji madancers hapa nchini, wanenguaji.
Hakika ni kweli, maanake huku kwenye elimu ndiko kunakotokea chimbuko la kila fani. Kwa hiyo madensa ambao wanatakiwa watokee katika chimbuko la muziki ambao ni kwa ajili ya hawa wanaotokea mashuleni, kuna kiwango ambacho wanatakiwa wawe wanadensi kutokana na kile walichofundishwa. Mwisho wa siku tukiwaachia wenyewe, huo inaonekana ni usimamizi mbovu wa wale watoto. Tukiwaachia wenyewe watajiongeza, halafu na kufikia kiwango ambacho kwa kweli hatujakitarajia.
Naam, huyu ni Mwalimu Bakari Habibu ambaye ni Habibu Bakari ambaye ni mwalimu wa shule ya msingi Gongo la Mboto Jika iliyoko hapa Dar es Salaam. Kuna mengi ambayo tunaangazia juu ya aina ya uchezaji wa muziki wa dansi kwa wanafunzi wa mashuleni. Usitoke. Bwana, asante sana mtazamaji, kama upo maeneo ya Geita huko Mbogwe kwa kufuatilia Hotmix ya EATV Biharamulo, Maeneo ya Kalenga, maeneo ya Isimani hapo Iringa. Mimi ni Samson Charles. Unatazamaje dance za wanafunzi na michezo mbalimbali mashuleni? Hizo moja kwa moja unazichukuliaje? Na toa maoni yako kupitia 0683074636. Ungependa nini kifanyike? Mwalimu wa michezo naye hapa ndugu yangu Habibu Bakari, yeye ni mwalimu wa michezo. Hivi ukiwa chuoni ulisomea kwenda kuwafundisha wanafunzi wako michezo?
Ya, nilisomea.
Kwa unafika pale unawapiga ni michezo mbalimbali.
Nilisomea michezo mbalimbali.
Lakini umespecialize kwenye mchezo upi haswa?
Haswa haswa ni michezo ya mpira wa miguu na mpira wa pete na muziki.
Sawa. Namwona Lutiga hapa kutoka Mpwapwa. Karibu sana.
Ndiyo, mimi nina maoni yangu kidogo hapo. Huo ni uvunjaji wa maadili kabisa. Ningeshauri kwamba shuleni zifundishwe ngoma za asili. Kama Wagogo kuna ngoma zetu, Wangoni wana ngoma zao, Wamasai wana ngoma zao. Kwa hiyo zifundishwe hizo, lakini hizo ni uvunjaji wa maadili kabisa, ambayo hata kikisha hata kidini zozote haziruhusu michezo kama hiyo. Kwa hiyo ningeshauri michezo kama hiyo isifundishwe shuleni kabisa. Asante.
Asante sana. Lakini Mwalimu Bakari, ukisema ufundishe ngoma za asili ambazo tutashuhudia wamevaa vibwebwe, hawavai nguo kama hizi zilizoziba kila mahali.
Na
Unadhani tutakuwa tumeepusha nini kwa mfano? Kwa sababu watakukatia tu mauno utake usitake. Na ngoma za asili kumbuka ndio hivyo zinakuachia maeneo makubwa ya mwili yakiwa wazi.
na ni kweli hizo nguo kama ulizosema kwamba atafunga vibwebwe, atacheza, lakini hata ule ukataji wake wa mauno utakuwa uko ndani ya maadili, hatajiachia kama alivyojiachia kwa kiasi kile pale.
Okay.
Naam.
Naam. Lakini wewe ni mwalimu wa michezo mashuleni.
Yeah.
Kuna kipi ambacho serikali, Dr. Mwakyembe labda nakusikia Engineer Stella Manyanya wakitupie macho tunapotaka kukuza vipaji? Ukitazama hali halisi ya michezo hapa nchini kwetu, kuanzia soka la wanaume, soka la wanawake, michezo mbalimbali, una lipi la kusema kama watu wanataka kufanya uwekezaji wa michezo kwenye taifa letu?
Nashukuru ndugu mtangazaji. Cha kwanza kabisa ambacho mimi naweza nikawa naomba kupitia kipindi hiki, yaani ni uwezeshwaji wa miundombinu ya michezo mashuleni. Huo uboreshwe kwa kiasi kikubwa, kwa sababu asilimia kubwa ya mazingira ya shule zetu huwa hayaleti chachu kwenye maendeleo ya michezo, na hii ni kutokana na moja kabisa, uhaba wa wataalamu wa michezo. Yaani wataalamu, yani walimu wa michezo waliopo ni wale ambao wamepachikwa tu, lakini sio professional.
Kwa mfano umepachikwa.
Hapana, asilimia kubwa. Mimi by professional nimesomea ndugu yangu michezo.
Okay, okay.
Kwa hiyo nazungumza hivyo kwa sababu kwenye mashule mengine huwa tunafahamiana sisi walimu. Unaona kabisa kwamba pale mwalimu wa michezo amepachikwa kwa sababu kuna uhitaji wa mwalimu wa michezo. Kwa hiyo hata ile taaluma yake inakuwa ni ndogo.
Yaani unakuta mwalimu hajui michezo.
Kwa hiyo lingekuwa somo maalum pia kwa ajili ya wataalamu kuja kufundisha mashuleni.
Ukiwa na maana kwamba kuna vipaji unavyoviona.
Yaani vipaji vipo vingi sana. Vipaji vipo vingi kweli kweli. Vipaji ni vingi mno. Pia vitendea kazi vya michezo ni vichache, na hivyo vichache pia havina ubora wa kuweza kuleta chachu au motisha kwa ajili ya maendeleo ya michezo. Kwa hiyo serikali pia ingetilia mkazo swala hilo. Kingine na kujenga academic, yani maeneo yale ya michezo kwa ajili ya kuweza kutoa tu support kwa vijana wadogo ambao wanaweza ka specialize lile somo la michezo. Ile italeta chachu kubwa ya maendeleo ya michezo.
Kwa mfano Gongo la Mboto, shule ya msingi Gongo la Mboto pale Jika, kuna mchezo aina gani ambao unaona ukipewa kipaumbele wale wanafunzi hata wasipofaa vizuri kwenye masomo wanaweza wakajikita kwenye fani za kwenye vipaji vyao na wakaendeleza maisha yao baadaye?
Ndio. Hakika, kwa sababu mimi binafsi kwenye shule yangu nimejikita katika somo la ufundishaji wa mpira wa miguu. Kwa hiyo kweli kuna michezo aina tofauti tofauti kwenye shule yangu pale, lakini siwezi kuwasemea sana wenzangu kwa sababu na wenyewe pia wana play part yao ipasavyo. Ila kwangu mimi mpira wa miguu huwa naona una nafasi kubwa sana kwa mwanafunzi kuweza kutoka kuliko kipaji kingine chochote pale shuleni kwangu. Sababu nakumbuka hata kwenye michezo ya Mitashunta shule yangu nilibahatika kutoa wachezaji ambao waliingia kwenye timu ya kata wengi tu.
Okay. Okay. Kwa hiyo kwenye ufundishaji wako kitu kikubwa nini? Ni football ama ni kuimba na kucheza ama nini kikubwa sasa?
Kwa sasa hivi mimi shuleni kwangu kikubwa mimi ambacho nasimamia mimi kama mimi Mwalimu Habibu Bakari Njama ni swala la mpira wa miguu.
Okay.
Swala la music, kuna mwalimu, kuna mama yetu pale anaitwa Mkotia, yeye pia anahusika kwa mambo ya music.
Okay.
Japokuwa sasa swala la music pale kwetu linasuasua kwa sababu ya utendaji kazi wake, mazingira kwanza hayaruhusu, alafu vitendea kazi pia hakuna. Kwa hiyo muziki pale tunausoma tu, lakini hatuuishi kwa maana ya
Kwa hata kuimba wewe hujui.
aidha naweza nikaimba, lakini
Hem, tuimbie kidogo kidogo.
unanipa mtihani kidogo.
Nakupa mtihani sasa.
Ndio.
Bwana Mwalimu Bakari Habibu, asante sana kwa kuja.
Nashukuru sana
Wafundisheni wanafunzi kukatika vizuri.
kwa kweli, hilo ndilo liko mbele.
Director, hebu weka tena hiyo picha. Namna umeona? Huyo mmoja alipiga hadi msamba.
Msamba, halafu
Piga msamba, mwingine akaenda. Kuna moja ya msamba hiyo ndio tumeikata. So tunaweza tukafuata baadaye tukaulizwa imekuwaje. By the way, hizo akili wanafunzi basi kama mtazihamishia kwenye madaftari, matokeo yatakuwa wakamaliza zao wakaondoka.
ndio.
Matokeo yatakuwa A A A A na mikopo mtapata. Asante sana kwa kuja.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Bwana, mimi ni Samson Charles mtazamaji. Mungu atusaidie tuonane tena siku ya kesho.